Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. I did a video concerning going back to the same house, and then many questions then came up. Watu wakauliza Lucky Mom, sasa kama hutaki turudi kwa the same house na tukiongeza contract, what will happen? But I want to remind you, sio Lucky Mom hataki urudi the same house. I only create awareness so that you decide on your own. So kuna watu wako na plani, anasema tu hata miaka yangu imeenda, wamesema miaka imeongezwa, so afadhali niongeze so that niendelee kufanya kazi ndio niende nyumbani nikiendanga. Nataka kupatiana information moja, just one information, kuwa contract ni 2 years. Contract ni 24 months. 2 years, you finish your contract, you go home. Hiyo ni sheria inakubali hivyo, 2 years. So mtu akisema na nikitaka kuongeza, at the back of your mind just know contract is just 2 years. Okay? So after 2 years umeongeza contract, maybe these people, most of them wanaenda wanakubadilishia, wanasema umesema unataka kukaa maybe 5 years, maybe 3 years, maybe 2 years, wanakuletea forms unajaza, you sign. So ukipita 24 months, system inakujua unafaa kukua kwa hiyo country for 24 months. So ukipatwa na shida, usilaumu ofisi yako ya Kenya, usilaumu ofisi yako ya Saudi Arabia, kwa sababu wao walikuwa nakujua miaka 2, walikuwa nakusaidia kwa miaka 2. So beyond miaka 2, hiyo ni biashara yako na boss. Na nataka kukuambia hata ukipitisha hiyo miaka 2 na boss akose kukulipa, hakuna kitu amfanyia, kwa sababu wewe hujui sheria, hujui sheria ya hiyo nchi. So wewe hata akikosa kukulipa, hata akikuhangaisha, hakuna kitu utamfanyia, kwa sababu yeye anajua ofisi za hiyo country vizuri kukushinda, kwa sababu uko kwa giza na mtu amekubebea akili. Nataka watu waanze kufunguka macho. Kama ile duration yako ulikuwa unafaa kufanya kazi imeisha, funga virago, enda nyumbani, rudi tena. Kushinda unataka kurahisishia mtu kazi. The moment una extend contract, unasavia boss pesa yenye angeenda kununua maid, na hawezi kukuongeza hiyo pesa. As much as unataka kurudi, wewe umechunga kazi yako vizuri, pewa final exit. Kama uko Saudi Arabia, rudi country yako tena, rudi uende kufanya kazi. But hii mambo ya kusema nataka kuongeza, like mama, miaka imekuwa mingi, sitaweza kukubaliwa kurudi, sijatimiza ndoto, hiyo ni yako. The contract is 2 years. So if you have that question in mind, just know that contract ni 2 years and it could change. So after 2 years ukipatwa na shida, hakuna mtu ako na haja na wewe. Like we lost our sister mwenye alikuwa amerenew contract, alikufa the fourth year akishamaliza 4 years. Boss alikuwa anasema I have no business with the dead. The dead. Juu alikuwa anajua hakuna kitu atamfanyia because system ilikuwa inasoma. Watu waelewe mambo ya system. The moment you go to Saudi Arabia, ukiweka fingerprints pale airport, unaingia kwa system automatic, wanaonyesha unafaa kukaa for 24 months, which is 2 years. So hizi stories zote, maswali ya kusema na nikiongeza, it's against because the system knows you that you're supposed to work for 2 years. So hizi story mingi yenye watu mnataka kuifanya ikuwe rahisi, you are asking a question so that it can favor you. Mtu anaweza kukujibu unaweza endelea, but it is going to affect you in case of anything. If anything arises, utakuwa kwa shida kwa sababu system haitakuwa inakutambua. So tukue keen when it comes mambo na kusema ongeza contract, enda nyumbani urudi kwa the same boss bila following the right procedure. You'll be saving for the boss, but wewe mwenyewe utasuffer. That is why I want people waanze kufunguka macho. Kama unafanya kazi Gulf, ukisikia boss wako anakuambia ama na nikirudi kwa ofisi yetu niende ni renew contract, system inakujua for 2 years. Ukirudi kwa ofisi yako urenew contract, kama ni Saudi Arabia, ile ofisi watashirikiana na boss. Kumbuka ofisi ya Kenya hawana contract tena, because contract it takes three parties, that is the Kenyan agency, Saudi agency and the boss. Now that Amekurudisha kwa ofisi. Na unajua bosi wanaelewa, ndio unaona bosi wengi wanakataa kukurudisha kwa ofisi ati ndio akuchukue vizuri, kwa sababu anajua kuna procedures anafaa kufuata, there is no shortcut. So most of the time wanakudanganya, maybe hata mtu anakupeleka kwa marelative zake anakuambia hii ndio ofisi, maybe ulichukuliwa airport, anakupeleka kwa marelative zake anasema this is the office, now you can add. So kwa sababu uko kwa giza, you don't understand, so wanakuongezea hizo siku zenye unataka kukaa na wanakuangaisha. So contract is 24 months. For those wenye wako na question mingi ya kusema na mimi niko na plan ya kwenda kwa ofisi. Ukienda kwa ofisi itakuwa contact yako itakuwa wewe na ofisi ya Saudi Arabia. So in case of any problem huwezi laumu ofisi ya Kenya na hujui ofisi, haujui maofisi penye utaenda kujitetea. So it's better ukiona red flag na wewe mwenyewe ufuate maagizo, unless uanze kwa mbadilishe hiyo procedure vile inakuanga, useme unataka kwenda kufanya 5 years, but contract ni 2 years, which is 24 months. Beyond that the system will never recognize you. Wewe unafaa ulipe fine ya kuexceed. You have gone against what you had signed for. So I think I should be sharing this so that people will understand more. So I just want people to go, if you want to know more about this one, most of the time nowadays, I do live shows in my YouTube channel, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. You can just go there during your free time. You can watch. You can join my shows on Facebook, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, and then you'll be able to learn. Let's try to create awareness and make this world a better place for everyone. Usingoje mwenzako ukiona ataenda kuingia kwa shimo unyamaze. It's good you tell people what is supposed to be, not what will please their ears. Because mtu ukisema tu nani ongeza like mom niende kwa ofisi, nikwambie enda kwa ofisi, uende uhangaike baadaye, you are going to regret.